Umoja wa Mataifa umeshutumu China kwa ukiukwaji wa haki za binadamu katika ripoti iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu kuhusu madai ya unyanyasaji katika jimbo la Xinjiang. China ilikuwa imeutaka Umoja wa Mataifa kutoitoa ripoti hiyo, huku ikiita ujinga uliopangwa na mataifa magharibi yenye nguvu. Ripoti hiyo inatathmini madai ya unyanyasaji dhidi ya Waislamu wa Uiga na makabila mengine madogo ambayo China inakanusha. Lakini wachunguzi walisema waligundua ushahidi wa kuaminika wa mateso ambayo yanaweza kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Waliishutumu China kwa kutumia sheria zisizo wazi za usalama wa taifa ili kubana haki za walio wachache na kuanzisha mifumo ya kuwaweka kizuizini kiholela. Ripoti hiyo ambayo iliagizwa na ofisi ya kamishina mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ilisema wafungwa wamekuwa wakikabiliwa na mienendo ya unyanyasaji ambayo ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia. Wengine walisema walikabiliwa na matibabu ya kulazimishwa na utekelezaji wa kibaguzi wa kupanga uzazi na sera za uzazi wa mpango. Umoja wa Mataifa umependekeza kuwa China ichukue hatua mara moja kuwaachilia watu wote walionyimwa uhuru wao kiholela na kupendekeza kuwa baadhi ya vitendo vya Beijing vinaweza kuwa katika kiwango cha tume ya uhalifu wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Wakati Umoja wa Mataifa ulisema hawezi kuwa na uhakika ni watu wangapi wameshikiliwa na serikali, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamezuiliwa katika kambi za mkoa wa Xinjiang kaskazini mashariki mwa China. Lakini Beijing ambayo iliona ripoti hiyo mapema imekanusha madai ya unyanyasaji na ilisema kuwa kambi hizo ni zana ya kupambana na ugaidi. Ujumbe wake kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva ulikataa matokeo ya ripoti hiyo ambayo ilisema ilichafua na kuikashifu China na kuingilia masuala ya ndani ya nchi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China alisema kwamba ripoti hiyo ni mfano wa hivi punde zaidi wa sauti zinazopinga China na zinajaribu kuipaka matope China. Alisema Xinjiang inafurahia utulivu na ustawi na wakazi wanaishi maisha ya furaha yaliyotosheka.